Other words, helps and supports and encourages people.
Traders plying their trade at Woodley or Kenyatta Golf Course Ward today held demos to protest the forceful eviction and demolition of their stalls. The evictions followed a notice issued by the Kenya Urban Roads Authority to vacate the premises by Friday. The demolitions by Kura were scheduled for tomorrow, Saturday 24th, along Langata Road, Kibera Ngong Road Link Road corridor. Led by the area MCA Dixon Ngibuini, the traders urged Kura to revoke the notice and allow traders to operate their businesses freely, highlighting that the Kenya Kwanza government is a hustler regime.
I want to call upon His Excellency the President of the Republic of Kenya, who is the head of government, who is the head of the executive. Please call upon and bestow upon your Director General Bwana Kinoti. Mwambie ya kwamba aachane na mahasla wa Woodley Kenyatta Golf Course Ward. Aachane na wafanyibiashara waendelee na biashara yao. Ametuambia mara mingi ati watu wetu ni wachafu, ati area inakaa vibaya. Nikamwambia tunataka kutengenezea watu wetu modern kiosk. Amekataa kupatia watu wetu barua ya kuweka hizo modern kiosk.
Tumekuwa tukifanya kwa hii soko kwa muda mrefu. Juzi tumeona wametumana eti kura hawatutaki, hatujafungua. Tunafanya kazi ya hand to mouth. Tunafanyanga kazi yenye tunapata pesa, unapata ya kukula. Leo hatujafungua, tujui tunaenda kukula nini, na bado wanatusumbua.
Already economy is tough for us. Sasa tena wanataka kututoa kwa barabara, surely wanataka tuende wapi? Eh? Na tuliwaeka kwa kiti, tuliwachagua, tuliamka. Sasa mbona wanataka kututoa? In as much as wanasema it is a hustler government, hatuoni.
Business activities in South B, Nairobi, came to a standstill in the morning hours as local traders took to the streets to protest against